Msaada wangu Baba utatoka wapi?
Hili ni tukio la faraja ya tasnia ambalo limeandaliwa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ikishirikiana na wasanii wote wa filamu nchini Tanzania, lakini pia wa Bongo Flava.
Msaada wangu katika Bwana.
Na hapa ni Leaders Club jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona mazingira yalivyoandaliwa vizuri, picha za ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, lakini pia wadau ambao wamejitokeza asubuhi hii hapa red carpet. Kikubwa zaidi ni dua maalum kwa watu hawa muhimu sana ambao wamefanya vitu vikubwa sana kwenye tasnia ya mziki, lakini pia tasnia ya habari, lakini pia wapo wadau wengine ambao walikuwa wanajihusisha pia na masuala ya mziki nje, lakini walikuwa hawaonekani sana. Bongo5 TV tuko hapa kwa ajili ya kuletea update na matukio mbalimbali. Nyuma ya kamera naye ndugu yangu hapa namzungumzia Kashmiri, lakini pia naye Samiri Kaka ambao atakuwa anakuletea picha nzuri na ambazo zitakuvutia zaidi. Endelea kuungana nasi kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia usahau kusubscribe kupitia channel yetu ya YouTube @Bongo5.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Ha, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchi.
Yaani sina jinsi ya kuielezea, bali nasema nimefurahi sana.
Kwa hawa ambao wamekianzisha hiki, una nini ambacho unaweza ukawaambia hasa?
Yaani kwanza naomba Mungu awabariki sana na hiki walichokianzisha kiendelee. Wasikate tamaa, wasikatishwe tamaa na wasife moyo. Naomba kiendelee, ni kitu kizuri. Hawa watu hatuko nao kimwili, lakini kiroho tuko nao. Kwa hiyo ni faraja kubwa sana, nawashukuru sana. Naishukuru serikali yangu kwa kuweza kutoa kibali kitu hiki kikafanyika. Kwa hiyo nina furaha sana.
Sawa, labda kwa wale ambao labda hawakumbuki ama labda walikuwa labda hawajazaliwa, pengine wakumbushe Stephen Charles Kanumba alizaliwa mwaka gani na alitutoka mwaka gani?
Stephen Charles Kanumba alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1984. Stephen Charles Kanumba alitutoka tarehe 7 mwezi wa 4 2012.
Kuna kazi nyingi ambazo Stephen Charles Kanumba amezifanya. Kwako wewe kama mama, ipi ambayo ukitazama natamani ulie? Najua kuna nyingi, lakini kuna moja ambayo ukiangalia unasema kweli huyu ni mwanangu.
Kwanza tangu ameondoka duniani siangaliagi movie yake hata moja. Kwa hiyo movie zote mimi nazipenda, ila siangaliagi hata moja. Nimejitahidi sana, hilo limenishinda.
Kwa nini labda utazame?
Hapana, nashindwa, lakini namwachia Mungu.